Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana na kwenda kuzungumza na mwana mawasiliano. So juzi nilikuwa Twitter nikawa na browse naangalia watu wanasemaje na nini, kwa sababu ni sehemu ambayo huwa nakwenda kujifunza, kuwa inspired, kuangalia dunia inakwendaje, lakini mawazo ya watu wengine na vitu kama hivyo. Nikakutana na threads wanaziita, yani mfululizo wa tweets ambao unakuwa unasimulia jambo fulani. Nikakutana na thread yake Bwana Baraka, co-founder wa Sanuka Kidigitali, ni organization ama ni kampuni, lakini yeye kwa sasa anasomea mawasiliano na ameniambia kwamba anasomea chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM Communication. Sasa aliandika kitu ambacho kilinifurahisha sana, ambacho ni kuhusiana na wakati anatafuta fursa mtandaoni, akapitia haso na kugundua vitu vingi sana kupitia watu wengine, naye akaamua kuingia katika hayo maisha na akajionea mwenyewe mambo yalivyo. Kwa hiyo kupitia hiyo thread nikasema ni vizuri sana nikimwalika hapa atusimulie na kutuambia pia fursa zipi za mtandaoni zilizopo ambazo vijana wanaweza wakazipata. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza hapa kupitia Bwana Baraka. Baraka, unasomea nini UDSM? Communication, ile degree nzima inaitwaje?
Yeah, UDSM nasoma course inaitwa Communication Studies.
Communication Studies.
Kwa lugha ya Kiswahili ni mawasiliano.
Okay. Na hii umenieleza kwamba sio kozi ya muda mrefu sana.
Yeah, ina kama miaka 2 tangia imeanzishwa. Nafikiri kwa sababu niko mwaka wa kwanza, ambao wametangulia wako mwaka wa pili. Bado hawajatoa mwaka wa tatu.
Okay. Ni Baraka, kwa profile ambayo nimeiona Twitter na kwa umri wako, nahisi umri ni mdogo kwa makubwa unayoyafanya. Kwa sababu yani mtu akikuangalia anaweza akajua kwamba ushagamaliza chuo siku nyingi, unapiga mishe zako. Umeanza mapema sana haya maswala eh?
Yeah, actually, na mara nyingi waga inanipaga shida sana nikikutana na watu. Kwa sababu unajua kwenye mitandao hii tunakuwa tunaonana lakini hatujawahi kukutana physically.
Kabisa kabisa.
Kwa mtu akikuona anasema, ah, kumbe ndio wewe.
Ndio wewe. Kabaraka kenyewe ndo haka.
Yeah, actually. Unaniruhusu niseme miaka?
Yeah, una miaka mingapi Baraka?
Actually nina miaka 22 sasa hivi.
You're so young kabisa, kwa sababu yani unaanza tu kupima umri wako kwa kwamba uko mwaka wa kwanza, kwa hiyo lazima age itakuwa ni hapo hapo, lakini kule mtandaoni unafanya vitu vikubwa sana, na ndio maana nikasema ni kualike hapa, na kama nilivyogundua ni kwamba umeanza mapema sana hii tangu uko sekondari, uko ujanja ujanja wa mtandaoni huko.
Yeah, actually nafikiri baada ya kumaliza form 6 na nini, lakini tangia zamani nilikuwa napenda penda mambo ya kompyuta na simu.
Okay.
Kwa nimekuwa nikiishi kwenye mazingira hayo kwa muda mrefu.
Aha. Sekondari umesomea wapi?
Sekondari nimesoma Tabora Boys, nafikiri ni shule maarufu kidogo.
Ah, kabisa. Ah, Tabora Boys, mzee Boys hatari. Ni shule kongwe, Mirambo na zingine. Tabora imekuwa na bahati ya kuwa na shule hizo mbili maarufu sana tangu enzi hizo.
Maadui pia.
Ah, okay, vagi kama zote. Mpaka sasa hivi.
Yeah. Actually, tumekuwa tukirisishana miaka na miaka.
Ah, okay. Tabora Boys. Kwa hiyo nani ambao wana wababe zaidi kwa girls kule?
Actually, Tabora Boys.
Mirambo.
Boys nitachagua Mirambo. Hapana.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa interested sana kile ambacho ulikiandika pale. Ulisema kwamba ulikuwa ukakuta vijana wameshika kompyuta wako busy.
Yeah.
Ukawa unajiuliza hawa watu wanafanya nini hapa? Tuanzie hapo. Nataka ile mfululizo ule niliupenda sana na jinsi ambavyo huko mbeleni ukawa unagundua hizo fursa.
Yeah, actually sasa hivi nimekwambia nasoma communication, lakini miaka 3 iliyopita nilikuwa nasoma tena chuo.
Okay. Chuo gani?
Nilikuwa nasoma chuo cha usafirishaji maarufu NIT kiko ya Kiko Mabibo pale.
NIT, okay.
Nilimaliza form 6 2019 hivi. Nikawa nimechaguliwa pale kozi moja inaitwa IT. Kwa ni mambo haya ya mawasiliano, lakini kule matumizi zaidi ya kompyuta.
Ah. Ulimaliza?
Hapana. Nitakwambia nini kilitokea.
Okay.
So nilisoma NIT kwa mwaka mmoja, sikuendelea. Actually baada ya kuwa nimesoma, nafikiri nilikuwa nachukua degree ya information technology kama nilivyokuwa nimekwambia.
Okay.
Sasa hapo kwenye NIT ndo story yangu na mambo haya ya kidigitali ndo imeanza.
Ikaanzia na mishe mishe.
Kuna vitu vingi vya darasani na nini, muda mdogo hapa siwezi kuvielezea vyote.
Yeah, sure.
Lakini nafikiri siku moja nilikuwa chuo na marafiki zangu, Nakutanaga nao darasani, lakini sikuwahi kufikaga sehemu ambapo wanakaa, bahati mbaya. Na actually hii wanafunzi wengi pia wanakutana nayo. Unakuta mtu mnapishana darasani hamjawahi kukutana.
Kutana mnakaa wapi na nini?
Yeah. So mshikaji wangu mmoja akaniambia, "Oya, unaonaje leo tukaenda ninapokaa?" Walikuwa wanakaa hosteli. Kwa watu wanaokaa Mabibo, kuna sehemu moja hivi panaitwa Makutano, maarufu, watakuwa wanafahamu, karibia na Mburahati huko. So walivyonichukua, nimefika sehemu ambapo washikaji wanakaa, nilishangaa kwa wa Nigeria, si ndo tuwaite Yahoo Boys au
Yahoo Boys pia wapo hapa mjini.
I don't know. Yahoo Boys nafikiri sio jina zuri zaidi. So nimefika, unajua hostel wanakaga watu wengi, 6 8 sehemu moja ya, so nikawa nimewakuta washikaji na PC zao na kompyuta. Kipindi kile mimi sikuwa na kompyuta, nilikuwa na kasimu kangu kadogo, siwezi mention brand. Yeah. So washikaji walikuwa busy, yani busy kiasi kwamba mimi ni mgeni, hata zile hai hamna.
Hamna, kama unampotezea muda.
Yeah, kwao nikawa naangalia sasa, nikawa siwaelewi washikaji wanafanya nini. Personal mimi nimezoea kutumia Facebook kujiposti, ku comment kwenye page za watu maarufu, kusumbua sumbua na nini. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana na watu wanaingiza hela kwa kutumia Facebook. Kuna kitu wale washikaji walikuwa wanakifanya, ni kuja kugundua baadaye. Wanaita hizi ads, matangazo wanayoposti. Sasa wenyewe walikuwa na namna yao. Wanatengeneza account za Facebook, wana create page, alafu kuna zile za kuuzia matangazo, kuna Adsterra, sijui ma Google Ads zile, wanatumia, wana promote nani zile page, watu wakikliki wenyewe wana earn kwenye account yao.
Kitu.
Ni process ndefu kidogo. Ya, lakini kuna vidola dola 300, 200 ambao kibongo bongo ya walikuwa wanapata.
Wana walikuwa wanapata hizo.
Na actually hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza naona mtu anaingiza hela online, yani hela physically kabisa. Anaingiza, anaenda kwa wakala, anatoa hela, ana purchase.
Anaitoa, yani unaiona hii.
Na nafikiri hapo mimi ndo nikaanza kuwa na imani kwamba kumbe unaweza ukapata hela online au ukapiga mishi online na ukaingiza hela. So wale washikaji niliwakuta wako busy, nikawaangalia. Mimi nilivutiwa, kama nilivyokuambia, mimi natumia muda mrefu sana nikiwa kwenye simu, kwenye kompyuta, lakini kwa kipindi hiko nilikuwa sijawahi kuingiza hela yoyote kabisa kwenye kompyuta.
Okay.
So wale washikaji siku hiyo ilikuwa bahati mbaya maana walikuwa na birthday pia. Kwa hiyo mimi walivyomaliza vitu vyao, shughuli zao, wakasema tupitie supermarket kule Mabibo nilipokuwa nakaa mimi ndo karibia na mitaa ya supermarket. So wale washikaji walifanya kunisindikiza, wakaingia supermarket, wakafanya purchase zao, alafu mimi wakaniaga. Kwa baadaye nikuja kushtuka naona zile picha status.
Watu wako vizuri.
Yeah, actually. So baada ya kuwa nimetoka kwa wale washikaji, sikulala ise.
Uko unawaza yani.
Kumbe watu wanaingiza hela Facebook. Kumbe watu wanaingiza hela wapi? Alafu sasa sio hela ndogo, dola 300 ni kama 600,000 hivi.
Kweli.
Kwa mazingira yale ya chuo na nini, 20,000 tu kwangu mimi Kubwa sana.
Kubwa sana.
So nikaanza kugoogle. Hiki kitu na imani watu wengi sana waga wana Google. Yaani kama kwa kupenda au kwa kutokupenda. Namna ya kupata hela online.
How to make money online.
How to make money online.
Uka Google.
Nika Google bwana. Nitoa vitu vingi vya ajabu. Kwa sababu kuna wale wengine wanaweka za uongo, sijui fanya nini, tutaongea nafikiri baadaye. Angalia vitu tofauti tofauti, na kitu kikubwa wale washikaji mimi sikuishia tu kuangalia pale. Jamani, niliwapigia simu. Mnafanyeje, mnielekeze? Bahati mbaya na ndo uhalisia ambao uko kwenye sehemu, kwenye hizi shughuli zetu za online ambazo tunakaa. Ni rahisi mtu kukwambia natengeneza hela nyingi au natengeneza kiasi fulani cha hela, lakini ngumu kwa huyo mtu kukuelekeza anatengenezaje hiyo hela.
Anazitengenezaje
Sometimes baada ya mimi kuwa nimekaa, zamani nilikuwa najua labda watu hawapendi kuelekeza watu. Lakini nikaja kugundua mimi naweza nikawa naona mimi ndo namwambia nielekeze, lakini unakuta kuna kundi kubwa la watu wengine tofauti na mimi ambao pia wanataka waelekezwe na wale watu. Na sometimes watu wengi pia ambao wanaombaga waelekezwe, wanaombaga tu wajue afu hawafanyii kazi. Kwa hiyo wenyewe wanaona sasa nimuelekeza afu haoni mtu na mwelekeo, kwa watu waga wanakataga tamaa pia ya kufundisha watu. Watu wengine pia hawaamini kwenye vitu vya online. Kwa hiyo wanachukulia poa. So story ndefu.
Twende tu.
Yeah, kwa hiyo baada ya kuwa nimeangalia, nimejifunza na wale washikaji, nikaangalia means tofauti. By the way, kuna njia nyingi ambazo watu wanaingiza hela.
Online, naomba ni mention baadhi.
Okay.
Kuna watu ambao wanajihusisha na hizi YouTube.
Kama sisi.
Yeah, kama nyie yani.
Yeah, ndio upande huo hapo sisi.
Yeah, Una post content, sijui habari, yani unachagua niche yako ambayo unaipenda, watu wakiangalia, ukipewa matangazo na nini, unaingiza hela. Kuna washikaji wengine wanafanya kitu kinaitwa, kuna survey. Kuna kampuni za Ulaya za wapi zinatafutaga watu wafanyie survey vitu vyao. Kuna platform moja hivyo wanaitaga, sijui inaitwa Premise. Wenyewe wanakwambia kapige picha hospitali. Wanakulipa, wanalipaga sema vihela vidogo vidogo, 200 200, lakini ukiingiza kwa siku 2000 3000, it's okay, fresh tu. Kuna watu, kwa sababu kuna watu wanafanya pia. Kuna watu wengine wanajihusisha na app monetization. Wanatengeneza application hizi, unajua kama ushaangaliaga kuna kitu ushakutanaga na tangazo ile sijui study Canada, sijui study wapi, download application. Kwa hiyo wale watu waga wanatengenezaga application, alafu zile application wanazitengenezea audience. Watu wengi wakidownload hizi application zinawekwa matangazo. Zikiwekwa matangazo, wale watu ndio wanaingiza hela kupitia yale matangazo, kupitia AdSense. Sema wanachomewaga account, wanaelewa wenyewe maumivu yao. Yeah. Okay, ukiachana na means hiyo, pia kuna watu wanaingiza hela kupitia hizi forex. Nadhani forex, mimi sio mtaalamu sana kwenye forex, lakini wenyewe wanao trade wanajua. Pia siku hizi kuna hizi digital currency, ma cryptocurrency, Bitcoin, sijui Dogecoin na nini, unakuta mtu ana hold, anasubiria imekuwa yani imepanda anaiuza, imekuwa ndogo anaiuza, watu wanafanya na people are making. Yani sometimes unatakiwa usiwe jack of all trade kwamba kila kitu unakitaka. Unatakiwa uchague niche yako alafu una survive nayo. Kwa mimi nafanya sijui nitaka ni mention. Okay, for me nafanya kitu kimoja kinaitwa freelancing.
Ehe, ambayo ni nini hiyo?
Yeah, freelancing kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni uuzaji na ununuaji wa ujuzi mtandaoni.
Oh.
Mpaka nimefika huko ilikuwaje? Nafikiri tuendelee hapo. So baada ya kuwa nimeangalia wale washikaji, baada ya kuwa nimegoogle means tofauti tofauti za kuingiza hela, siku moja baada ya kuwa nimegoogle sana, nikaanza kuwa mpenzi bwana wa hivi vitu. Nilikuwa nikitoka hapo naingia YouTube, naangalia YouTube watu wanapata hela YouTube, naangalia wapi. Na nisiwe mwongo, to some extent hivi vitu vinipunguzia focus kichizi na shule. Yani kwamba unakuta sasa naanza kumbe kuna issue. So kuna watu wanatengeneza mishahara ya watu ambao wanaipata makazini wenye degree. Kwa automatic by that age lazima tu utakuwa unashawishiwa. Sasa kama ukiwa darasani unaambiwa utalipwa milioni 1 sio 700,000. Then kuna mtu analipwa dola 15,000, kuna mtu analipwa dola 2,000.
Yuko nyumbani tu.
Lazima ikuconfuse pia. Side effect yake hiyo, especially kwa watu ambao wanasoma. So baada ya kuwa nimefocus kule, actually bahati mbaya tulivyomaliza ile chuo, unajua chuo ikifika mwisho mnafanya mitihani, eh? Sikufikisha marks bwana ambazo za kuendelea na Yeah, sikufanya vizuri actually.
Hukufanya vizuri.
Kwa hiyo Mwaka wa kwanza.
Mwaka ngapi huo?
So baada ya kuwa sikufanya vizuri, kitu cha tofauti ambacho mimi nilikuwa nakiona, unajua watu wengi wakiwa wakifeli chuo wanakuwaga na zile huzuni sijui na nini. On my side ilikuwa tofauti kidogo. Yaani mpaka nikawa nashangaa. Yaani actually sijui kwa sababu nilikuwa najua naenda kufanya kitu gani.
Wewe ulikuwa unamzuka tu.
Ilinipa shida to extend kwa sababu unajua kuna ile kuulizana ile, ah, mwanangu shule unaendeleaje? Mimi naambia, ah bwana sijafikisha marks, niko hivi. Lakini wengine unakuta wanaficha ficha, wanafanya nini? Sasa mpaka umshahimiwa kwambia oya vitu vingine sio unaambia bwana watu wengine kausha. Lakini mimi nilikuwa sipendi zile confusion. Ila ina changamoto pia, uko nyumbani wenzako wako shule na nini. Kuna baadhi ya vitu unavimiss, kwa hiyo unaanza kujihurumia. Yani watu wanakuhurumia to extend mpaka unafikia kujihurumia. Sasa kabla hata matokeo ya chuo hajatoka, kwenye mwezi wa 8 8 hivi, unajua vyuo vyetu hivi unakuwa unaenda field. Mimi nilienda field Buni pale Costech, sijui unapajua?
Yeah, nafahamu. Kijitonyama.
Yeah, ile sehemu naipendea kitu kimoja, engagement ambayo iko pale ya vijana. Yani pale vijana wengi ambao wanahusika kwenye mambo ya digital, mambo ya tech, waga wanashinda, Wana interact.
wanakutana pale.
Sio kukutana tu, unakuta ni kama space fulani hivi, mtu ana kitu chake anafanya, mtu ana innovation yake anafanya.
Mimi nilikuwa naifahamu kabla hiyo ilikuwa inaitwaje ile? Eti nimeisahau. Nilipokuwa Bongo 5 walikuwa nayo, nikutana na vijana wengi sana UDSM.
Ilikuwa maeneo ya Morocco pale. Nikikumbuka atakwambia, lakini ni kama hiyo.
Seed Space?
No, sio si Seed hizo, yani hiyo nakwambia ni kongwe yani. Nikumbuka nitakwambia.
So baada ya kuwa nimefika pale Buni.
Kinu kinaitwa Kinu.
Kinu nishasikia, lakini Sijawahi kufika.
Sasa hiyo kongwe hiyo.
So baada ya kufika Buni pale, actually those guys, wale washikaji walikuwa wanatufundisha, kuna baadhi ya vitu walinifungua actually kuiona dunia kwa upande mwingine, especially kwenye sehemu ya skill set. Bahati mbaya vinavyofundishwa shuleni au mavyuoni vyetu kwetu sio ambavyo waajiri wanavihitaji. Huo ni ukweli. Na bahati nzuri hata ambao wanahusika na hivi vitu wanajua pia, ndio maana wanajitahidi ku catch up siku hizi. Yeah. So baada ya kuwa nimefika pale, kuna mshikaji mmoja nilikutana naye. Jamaa amemaliza chuo mwaka wa 3 fresh, lakini jamaa ameanza tena online course. Anasoma upya. Ni rafiki yangu mpaka sasa hivi. Sasa jamaa nikawa namuuliza, "Oh, umemaliza degree alafu inakuwaje unasoma?
Unasoma tena?
So ndio kaombe kazi." Maana yeye ndoto yake kubwa ilikuwa sio kuajiriwa na nani na government. Yeye alikuwa anataka afanye kazi remote. Niko naye mpaka sasa hivi, na hapa naweza nikasema mwendelezo wake kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Jamaa alifanikiwa akapata kazi remote, anafanya kazi na wateja wa huko nje. So ilienda vizuri yani.
Yeah. Yaani sasa hivi yuko vizuri.
Yuko. Yuko na husiana naye sana, rafiki yangu sana. So baada ya kuwa nimekaa pale Buni na engage na watu, unaona watu wanatengeneza application, wanafanya nini, mimi ndo nilikuwa nimejifunzia. Story yangu ya freelancing hapo sijasema. Yeah. So mimi nilikuwa hapo nishaanza freelancing. Kama nilivyosema mwanzo, freelancing ni uuzaji na ununuaji wa ujuzi. Watu wengi wakisikia ujuzi waga wanajua yale ni labda yale ma programming, sijui wanatengeneza ma application, sijui wanatengeneza ma system manini. Hapana. Sometimes ujuzi huenda ikawa skills ndogo ndogo tu hizi. Voice over, mnafanyaga sana voice over nyie.
Yes, ipo, yeah.
Kuingiza sauti.
Nishawahi kujiregister kwenye baadhi ya nani.
Yeah, nitazimention platform pia. So unakuta watu wanakupa sometimes voice over nyingine ni za Kiswahili tu. Mteja anakupa Kiswahili pale, unasoma, unaongea ni kama ilivyo kwa kutumia sauti yako, yani sio lazima uwe na sauti nzuri.
Una rekodi unawatumia.
Watanzania wengi tunajua Kiingereza, kutafsiri Kiingereza kwa Kiswahili. Kuna watu wanahitaji watu wanaotafsiri Kiingereza kwa Kiswahili. Wakenya wanatupiga bao sana hapo. Yaani kuna platform moja hivi inaitwa Amazing Talker, ni ya kufundishia Kiswahili. Ukienda pale, yani Wakenya wako wengi kuliko Watanzania.
Amazing Talker yenyewe ni ya nini?
Hiyo ya kufundisha watu Kiswahili.
Ah, kuna mtu anataka kujifunza, kwa hiyo unakuwa mwalimu pale.
Ya, watu wanakuwa Ya, unalipwa tena kwa masaa.
Wanalipwa. Kweli?
Sometimes sijui kwa walimu wanalipwa shilingi ngapi, ila kwa rate nilizoona pale ni 15,000, 10,000 kwa lisaa.
Du.
Na kadri unavyozidi kufundisha unapata Kwa sababu kwenye ile platform kutakuwa kuna Wachina, kuna Waingereza, sijui kuna watu wa wapi, wa majukwaa, wa nchi tofauti tofauti.
Na wateja wapo wengi tu.
Unafundishwa pale Kiswahili. Na sio Kiswahili tu, kama unajua pia Kiingereza, sababu najua kuna Watanzania wanajua Kiingereza, wanaweza kufundisha. Unaweza ukafundisha watu Kiingereza na kadhalika. So ukiachana na hizo ndogo ndogo za kufundisha, kuna skills nyingine watu wanatengeneza website siku hizi. Kama unaweza kutengeneza website, kuna nani. Na kwenye haya majukwaa ya freelancing, unaposema freelancer sometimes ni mfanyakazi huru. Yaani unakuwa hujaajiriwa na mtu yoyote.
Yeah, unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hujabanwa.
Kwa wakati mmoja. Kunakuwa na vitu vitatu. Kunakuwa na wewe, mtu wa muuza ujuzi, kunakuwa na mnunua ujuzi, alafu kuna jukwaa lile la katikati ambao nyie linawakutanisha Linawakutanisha.
Mnakutana pale.
So kwa labda ni mention majukwaa. Majukwaa nitataja matano tu kwa sababu yako mengi. Juzi nilikuwa naangalia mwaka 2010 yalikuwa kama 125, sasa hivi yako kama 777. Baada ya corona na nini, unajua corona ilibadilisha mitazamo ya wengi kwenye ufanyaji kazi, yaliongezeka.
Yaliongezeka.
Nitatoa pia figa. Kuna jukwaa maarufu moja linaitwa Upwork.
Upwork.
Ya, unaingia tu www.upwork.com, unajisajili, unaandika ujuzi unaouza, wateja wanakuja, na ile ina wateja duniani kote. Jukwaa la pili linaitwa Fiverr.
Fiverr.
Fiverr, F I V V E R. Jukwaa la tatu linaitwa Guru.
Guru ni R.
Guru tu ya kawaida ile ya Kiswahili, Guru. Yeah. Kuna jingine inaitwa People Per Hour. Kuna jingine inaitwa Experting.
Hizo link utanitumia ili niziweke kwenye description. Ili watu ambao wanataka waingie wafanye wenyewe.
Nitakuonyesha. Na actually Tanzania pia tuna majukwaa ya hivyo vitu.
Ambayo ya kuuza ujuzi.
Ya kuuza ujuzi.
Kama lipi kwa mfano?
Kuna Worknasi.
Ni la hapa hapa?
Hapa Tanzania.
Oh.
Kuna Gigs Yeah, wanalipa vizuri.
Na wanalipa?
Kuna Gigs Africa. Umeniuliza wanalipa. So vizuri sana. Unajua kuna utapeli, sikudanganya, online kwenye maeneo mengi. Sasa haya majukwaa yanafanyaje kazi ya freelancing? Kuna mtu tuseme yuko Marekani anaandika pale, nahitaji mtu atakayeweza kuendesha akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Wewe kama unaweza kuendesha, yani inakuwa limewekwa pale, mnaona watu wengi. Kwenye mnaweza kuendesha mitandao ya kijamii, mnaenda pale mnaomba, bwana mimi fulani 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 naomba nikusaidie kuendesha mtandao wako, nina ujuzi huu huu na huu. Bahati mbaya mimi tangia nimeanza kufanya sijawahi kuulizwaga cheti cha shule. Wale watu yani ndio maana inaitwa skill economy, nitaielezea baadaye. So wewe ukiomba ile kazi, yule mteja akikuona, akiona ile proposal yako akavutiwa na wewe, atakuinterview. Kukuinterview sometimes ataamua ya kupigia video, sometimes tu anaweza, kuna mwingine anakuuliza kabisa kwamba okay, utanichaji shilingi ngapi? Unaambia kiasi fulani kwa saa au na nini. Mteja mwingine yeye ni anakufuata kwa sababu anaona kabisa pale umeandika wewe una manage account, anakufuata, anakupa kazi unafanya. So akishakukubali anakutumia offer. Akikutumia offer, ile hela inatoka kwake inaingia kwenye escrow account. Escrow mtakuwa mnaelewa, yani kwamba hela anakuwa yeye hana, wewe huna. Wale wenye ile jukwaa ndio wanakuwa wanalishikilia. Kwa hiyo ukimaliza kazi yako, ukimsubmit, akiipenda, anarelease ile hela inaingia,
unalipwa wewe.
Unalipwa wewe. Nilikuwa naangalia kwenye jukwaa la Upwork kwa Wakenya, Mkenya wa kwanza ana kama dola 400,000.
Zani?
Za USD.
Ametengeneza?
Ya, ametengeneza kwenye jukwaa moja tu la Upwork.
Kwa kutoa ujuzi wake.
Ya, kwa kuuza ujuzi.
I see.
Dola 400,000 ni hela nyingi.
Kweli.
Na kuna watu kwa ukiangalia natumia sana Wakenya na wa Nigeria kwa sababu wenzetu kidogo wametuacha.
Wajanja.
Na nitasema kwa nini wametuacha. Ukiangalia Wakenya mwaka 2017 walikuwa Wakenya 40,000 kwenye jukwaa la freelancing la Upwork. Na kwa kipindi kile Wakenya ndio ilikuwa nchi ya kwanza kwa Afrika kuwa na freelancers wengi kwenye jukwaa lile, na ilikuwa ya 10 duniani. Sisi Tanzania mpaka leo hatuna figa pale.
Yeah, hatuonekani kabisa.
Yeah, afu Wakenya ni wako hapo tu majirani zetu. Na pia wa Nigeria. Kitu kikubwa ambacho sisi kinatufelisha sometimes na wenzetu, cha kwanza sisi hatuna community. Hakuna community, inamaanisha let's say nyinyi sio watangazaji, maybe labda nyinyi mna jumuiya zenu, wanitumie ya wenye ujuzi. Let's say sisi tuna manage social media account. Tunakuwa na community zetu labda Twitter, Telegram, wapi ambao sisi tunakutana, tuna exchange, Imetokea kazi tunapeana.
Mnapeana michongo pia. Hamna hiyo nyinyi?
Hatuna. Sasa ndio maana niko na mwenzangu le tukafungua Sanuka Kidigitali. Kama unaionaga sana.
Ndio hiyo lengo lake.
Ya, kutengeneza community za watu wenye ujuzi, sio wenye ujuzi tu au wale ambao wanatamani wapate ujuzi wajifunze, sababu tunachuaga pia watu ambao hawajui kabisa, hawana ujuzi wowote. Tunawatafuta watu wanakuja wanawafundisha ujuzi tofauti, afu wanaenda wanauza kwenye yale majukwaa. Tunafanya kama kurudisha kwa jamii. Hatuchajigi watu hata kwenye mafunzo yetu. Kitu kingine pia, mifumo yetu ya elimu, sera zetu hizi hazitengenezei mazingira ya kuwa na exposure. Kenya wenzetu wana kitu inaitwa sijui Ajira Kenya, kama utaweza kutafuta hiyo hashtag. Iko kazi Kenya. Yani ni program hizo zinawapa watu digital skills. Sijui kama Tanzania kuna chuo cha digital marketing, sijui kama Tanzania kuna chuo cha data science. Unajua siwezi kutembelea vyuo vyote. Lakini na imani hata kama vipo bado watu hawajui kama hizo sehemu ambazo zinafundisha hizo digital skills. Na sisi wenyewe pia inatokea kuna vitu viko Google lakini utakuta mtu anaenda anaviuliza, sio vibaya, lakini hatuitumii mitandao kama inavyotakiwa. Sijui nitakuwa napatia, sijui nitakuwa nakosea, wenyewe nakwambia wabongo.